Hello wakuu, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Mambo vipi bro?
Poa sana.
Poa sana. Liverpool already crowned champions baada ya kumlamba Spurs 5. Nyinyi ndio mlikuanga mnakimbiza na Liverpool hapa, mnabadilishana. Hey, raundi hii mko mbali. Congratulations to Liverpool. What's your take?
Hata mi bado ni congratulations kwa Liverpool, lakini mi ndio king bado wa Premier League. Sana mimi lebo yangu ni gold, sio black kama za hawa. Mi nimebeba 4 in a row, hawa wakiwa. So Liverpool, then ukiangalia pia Liverpool haikuwa na kazi kubwa, sababu sasa unaangalia nani yako nyuma yako, unapata ni Arsenal. Hiyo ni kama through pass. Sasa Liverpool ilivaa tu ibebe juu mwenye ako nyuma, kitu ya kwanza ako ni joka. Then ukiangalia mimi kama Man City pia nilifaa kubeba hiyo league, lakini season imekuwa mbaya. Kama naweza toa point moja kwa Brighton, hiyo pia ni mbaya. Lakini season pia si mbaya sana juu nimepigwa karibu league game 7, lakini niko namba mzuri. Sasa hizi season ikiisha sahi niko Champions League. Ukiangalia pia Man U pia ndo walianza hii league usiku saa 4. Ilikuwa Friday. Wakicheza usiku saa 4 wakifikiria tutawaona. Lakini tuliwaona. Sasa wako namba 15. Ligi imekuwa ngumu na ukiangalia Slot hii season ni mzuri. Amekuja akapata timu iko ready, akamaliza nayo. Next season kitamramba itakuwa rahisi venye kuko hivi. Kama kuna season tunangoja, leo next season tunangoja Slot na Amorim. Hao ndio wamepata timu ziko ready, lakini mmoja amesuasua shauri yake, mmoja ameonesha. Hiyo season tunangojea hiyo kitawauma mbaya sana. So mi na focus nimalize number 3, nicheze Champions League at least ni hesabu season si mbaya pia sana kwangu. Juu si ati kila siku mimi nitabeba league. Nikikosa Liverpool ibebe, mi niko sawa.
Ha, on the other side mlikuwa mnabishana sana na Aston Villa, mnang'ang'ana na Aston Villa kumaliza top 4, pia ndio mlikuwa mnang'ang'ana kuingia finali. On both occasions mmewapiga mazee. 2-0 in favor of Man City. Wameingia finali.
FA ni yetu. Nakumbuka mwisho nilikwambia FA ni yetu, lakini sio rahisi sana. Crystal Palace mbinu itanipiga hakuna. Unajua mimi Wembley ni kama nyumbani sahi. Hii ni finali ya tatu ikifuatana, nimefika pale, nikabeba moja moja nikapigwa na Man U. Si ati niliwacha, nilipigwa. Na ile pia nikipigwa nilikuwa na league. Sasa hii ndo kikombe naona hii peke yake. Venye pale mbinu itatumia kunipiga hakuna. Game ya leo ukiangalia first half tulicheza poa, tulikuja ni ile nia yenye hatutaki Nottingham ishambulie hata kidogo. Na hiyo ndo tuliwaezea. First half tumecheza poa isipokuwa game mwenye ametuharibia game ni Savinho. Savinho season itaanza simtaki Man City. Pep akisikia tu malilio yetu sisi kama mafans, apeleke Savinho loan hata hiyo Aston Villa acheze huko. Juu on target hajapiga, off target hajapiga, pasi muhimu anaweza kuwa amefanya leo hakuna. Ni kupata ball kutoa nje na kuanguka ama anyang'anywe. Savinho ametuwaste hiyo signing ya Savinho, Pep angalie mzuri. Kitu ingine naweza omba pia Pep ni KDB. KDB ni mashini yetu. Tunataka abaki pale. KDB, Gundogan na Kovacic. Kwanza leo Kovacic, hii signing ya Kovacic tuligonga Chelsea. Hii tuliwagonga tu kabisa, hii tuliwagonga 10-0. Wewe umeona Kovacic venye ameperform leo. Bila Kovacic leo tungepigwa. Safi sana. Kovacic amecheza game nzuri na mimi man of the match nitampatia. Ukiangalia second half pia tumekuwa na mablanda mingi. Unapatia bao ya Josko, hasa ilifanya maplayer wetu defense ikalala. So unapata nani Josko na Ortega. Ortega unajua si mzuri kwa mapasi. Hasa akipigwa mapasi pale anakuanga na pressure. So unapata Nottingham kuna venye ilikuwa inachukua hii advantage, lakini tumekuwa luck. Nottingham hawajapata hizo chances zao vizuri. Hiyo pia lazima tuangalie. So kufika pale finali ni luck pia juu Nottingham yenyewe imemiss chances 4 na Nottingham si rahisi. So ni sawa tu tumefika, tuna focus na hiyo kikombe next. Ni Champions, ni finali. Hiyo ndio kitu tunaangalia. Tubebe kikombe, season ikiisha, kila mtu aweke yake kwa meza. Kama huyu jamaa wa Europa League atabeba, atuambie ndoi.
Huyu mwenye anasema anataka champion munduki ya liga tuoneshe yake. Chelsea tupatie hiyo conference yao yenye hata hao wajui ni kikombe inakaaje. Mimi nipeane FA, Liverpool yao tushaona. Season iishe. Yeah.
Thank you.